E bwana, it's another time, another beautiful moment kwa namna moja au nyingine. Mimi naamini kwamba uko poa Swaiba, ambaye pia unanifuatilia kupitia Jicho la Upendo. I don't know kama kuna vitu havijakaa sawa kwa upande wako, lakini bado tunaendelea kupumua katika dunia sayari ya tatu. Naamini kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea kuhappen na kupitia Jicho la Upendo bwana, tunakuwa tunakusogezea vichache kati ya vile vingi ambavyo pia vinaendelea kuwa vinatokea katika ulimwengu huu wa sayari ya tatu. E bwana, stori katika ulimwengu wa burudani haijaacha mbali kabisa tuzo kubwa za muziki hapa duniani. Nazungumzia tuzo za Grammy, na miongoni mwa kipengele ambacho huwa kinakita mioyo ya Wanaafrika ni kipengele cha Best African Music Performance. Ni miongoni mwa kipengele ambacho kinamulikwa na wasanii wengi kutoka hapa barani Afrika. Sasa kwa mwaka huu 2025 ngoma tano tu ndizo zinahitajika kuwania katika kipengele hiki cha Best African Music Performance. Wasanii wanaowania tuzo hizi watatangazwa rasmi Novemba 7 mwaka 2025. This time around kitu ambacho kinaendelea kule ni uwasilishaji wa kazi za muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali barani Afrika. Sasa 2025 miongoni mwa wasanii pia hapa Tanzania namzungumzia mtu kama AY akiwa pamoja na Harmonize pia wamewasilisha ngoma zao kule, lakini bila kumsahau Diamond Platnumz pia. Hafla ya ugawaji wa tuzo hizi za Grammy mwaka huu 2025 itafanyika mwakani, yani Februari mosi ya mwaka 2026 kugawa tuzo za Grammy katika vipengele tofauti tofauti. Sasa nikusomee kipengele ambacho kinatazamiwa sana na Waafrika wengi na ni kipengele hiki cha Best African Music Performance. Sasa kuna ngoma ambazo tayari mpaka hivi ambavyo nazungumza zimekwisha wasilishwa na kama ambavyo nimekujuza zinahitajika ngoma tano tu mwanetu ambazo zitakwenda kusimama katika kipengele hicho. Ngoma ya kwanza ni ambayo ameshirikishwa Diamond Platnumz, ngoma ya Ciara yenyewe inakwenda kwa jina la Low, lakini pia kuna ngoma ya Asake inaitwa Why Love, lakini pia kuna wasanii kadha wa kadha kama Fireboy pia yuko humo ndani, Burna Boy ngoma yake ya Love pia imeingia huko, lakini kuna Shela pia ngoma yake ya My Darling miongoni mwa ngoma ambayo pia imefanywa remix na Diamond Platnumz pia iko ndani, lakini kuna wasanii kama vile Omah Lay pia wako huko huko, Davido pamoja na Omah Lay pia wana ngoma yao inaitwa With You imeingizwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha Best African Performance Music katika tuzo za Grammy. Lakini pia Olamide ameonekana huko, msanii Rema pia pamoja na Ayra Starr pamoja na Wizkid pia ngoma yao ile inaitwa Give That pia imeingia huko. Tyla ni miongoni mwa mtu ambaye pia amewasilisha ngoma yake huko ya Push to Start, lakini pia Wizkid yupo huko, bila kumsahau Mtanzania AY akiwa amemshirikisha Harmonize katika nyimbo yao inaitwa Sikuoni, pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimewasilisha kwenye tuzo za Grammy. Bwana mimi naamini katika mwaka huu kuna kitu ambacho tunaweza tukaiona nuru kwa wasanii wa Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia AY bila kusahau Master Jeshi Konde Boy Harmonize katika tuzo hizi za Grammy. Dondosha komenti yako hapo vipi, niandikie ni msanii gani ambaye wewe unamtizamia kwamba anaweza akapenya miongoni mwa zile ngoma tano pia akaweza kuingia kwenye mchujo au mchakato pia wa kupata wale wawakilishi katika tuzo hizo za Grammy 2025. Mimi ni Joseph Makori, Mr. P, Mr. Producer, all the way from 91.7 Mazingira FM Radio. Hili ni Jicho la Upendo mwanetu, kumbuka kusubscribe lakini pia kucomment kile ambacho unaendelea kukipata hapa ndani.